Yaani kuna watu ni Wakristo wakiwa kwenye maeneo wanayofahamika. Maeneo ambayo hawafahamiki ni wapagani. Lakini huyu mtumishi wa Mungu yuko utumwani. Yuko utumwani. Huko bado alisafiri pamoja na Mungu. Yuko mule anaishi pamoja na Mungu. Hajamwacha Mungu wake. Mazingira magumu hayajamfanya kumtoa kwa Mungu wake. Lakini wewe ni Mkristo ukiwa kwenye mazingira wanayokufahamu. Ukiwa kwenye maeneo ambayo uko peke yako, mpagani original. Baba mmoja anasema niliumbuka sana. Alianza kushuhudia haya baada ya kuokoka. Anasema nilienda mahali ambako nilijua hakuna anayenifahamu. Nikasema hey, ngoja ninywe kidogo kapombe kaniburudishe kidogo, niagize kidogo kabia. Akamuita mhudumu, njoo. Nini? Naomba Kilimanjaro. Maji. Akasema bia. Kumbe mhudumu yule aliwahi kusali kwenye kanisa ambalo huyo baba alikuwa mzee wa kanisa. Ameenda huko, ameomba kibarua, amepata huko baa. Sasa anajiuliza, huyu baba amesema kweli au? Akaenda akafika karibu na friji, akasema nafikiri sijamuelewa kwa mzee yule kwamba siku hizi ameanza kuwa mrefu. Ngoja nirudi tena. Akasema baba, samahani, sikukusikia vizuri. Unasema ulikuwa unataka? Akasema nimesema bia Kilimanjaro. Akasema siku hizi umeanza kunywa. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu nakufahamu wewe ni mzee wangu wa kanisa. Akasema unasema nimeanza kunywa nini? Akasema si umesema bia? Akasema wewe mtoto uwe unasikia vizuri. Anabadili gia angani. Anasema nimesema maji ya Kilimanjaro yale mlioweka kwenye friji ya bia. Ameona aibu kwa sababu alifikiri yuko peke yake, lakini kumbe kuna watu wanaomfahamu. Wako watu ambao ni Wakristo wakiwa kwenye maeneo wanayofahamika. Hapo ndo wananena na kwa lugha, hapo ndo wanasandarize, hapo ndo wanaabudu kweli kweli, hapo ndo wanahuzura na morning na evening, hapo ndo wako vizuri. Lakini subiri aende mahali ambako watu hawamfahamu. Akifika huko China mlevi, akifika Dubai mpagan, akipika Zanzibar huko hawamjui, mlevi kabisa, cha pombe, malaya aliyekubu. Lakini akiwa kwenye mazingira ambayo watu wanamfahamu, mpole. Yusufu yuko ugenini, bado anamheshimu Mungu aliye juu. Haleluya. Yuko mahali ambapo hakuna anayemjua, hakuna anayemfahamu, lakini bado anajua nguvu za Mungu ziko pamoja naye. Anajua Mungu na malaika wake hawajaniacha hata kwenye mazingira magumu haya. Bado akaendelea kumwabudu Mungu, bado akaendelea kuishi maisha matakatifu. Biblia inasema ilifika wakati wa kipimo. Kumbe Biblia inasema yule mama mke wa Potifa alipokaona kakijana ka Yusufu kazuri katanashati. Ndio maana nakwambia wakati mwingine bora sisi wenye sura kama ya bondia, wakati mwingine zinatusaidia. Unajua wakati mwingine uzuri nao ni gharama. Uzuri nao una matatizo yake. Uzuri nao una mitego yake. Wewe endelea tu kujiweka smart mzuri, lakini hakikisha uwe mwana maombi kweli kweli, uwe na neno kweli kweli, kwa sababu uzuri wako na utanashati vitakuponza.